Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya 24 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo yanazungumzia kuhusu msamaha, yanazungumzia maisha mapya wakati ambao tunasemea ndugu zetu. Tunakumbushwa ya kwamba msamaha ndio kilele cha maisha ya Mkristo. Tunafananisha maisha yetu na ule upendo wa Yesu Kristo. Huyu Yesu ambaye alikufa msalabani alitulipia ile deni ilikuwa kubwa sana ya dhambi zetu, na hivyo tunapaswa kufanya vile alivyofanya, kwa sababu yeye ni kielelezo cha maisha yetu katika hali ya msamaha. Jinsi alivyotusamehea, na sisi tunaambiwa kwamba tusamehe ndugu zetu hivyo. Kwani hebu tujiulize, mtu mwenye dhambi awezaje kutumainia msamaha na makosa yake iwapo hajasamehea mtu? Tutawezaje kusema kwamba Mungu atusamehee na wakati ambao sisi wenyewe hatutaki kusameheana? Leo tunaalikwa tuweze kuishi ile sala ya Baba yetu, utusamehe dhambi zetu kama vile tunavyowasamehea ndugu zetu. Na katika hali hiyo sisi wenyewe tutakuwa tumekuwa katika msamaha. Na tunakumbushwa vile vile ya kwamba msamaha ndiyo yale maisha ambayo tunayatamani, maisha mapya katika huru, maisha mapya katika ndoa, maisha mapya katika kazi, maisha mapya katika mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichokuwa kinatutenganisha kimeondolewa na msamaha. Hebu jiulize, ni watu wangapi ambao unawabeba katika moyo wako ambao hutaki kuwasamehea dhambi zao? Ni watu wangapi wamekuwa msalaba kwako mzito sana, kwa sababu kila mara unawasamehea, hutaki kuwasamehea, unawabeba. Kuwa mtu wa kusamehe ili naye Baba aliye mbinguni aweze kukusamehea dhambi zako. Na katika somo letu la kwanza inatoka katika kitabu cha Hekima ya Joshua bin Sira sura ya 27 aya 30 hadi 28 aya ya kwanza hadi 7. Na hapa tunasoma mojawapo zile vitabu vya Deuterokanonio, ambapo tunaona huyu Hekima ya Joshua bin Sira anatukumbusha kwamba hasira na ghadhabu haya yote ni machukizo na yatampata mwenye dhambi, na hivyo mwenye kujipiliza kisasi ataona kisasi kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Ukimsamehea jirani yako kile makosa aliyokufanyia, vile vile utaweza kusamehewa dhambi zako wakati ambapo utasali. Sisi mara nyingi tunaongozwa na hasira, mara nyingi tunaongozwa na ghadhabu, mara nyingi tunapenda kufanyia watu wale wengine vibaya kwa sababu tunasema ya kwamba tuko na hasira. Lakini tunaambiwa hasira iko na mwenye yule mtu ambaye ni mbaya, yule ambaye haoni rafiki zake, yule ambaye haoni ndugu zake, yule ambaye anaona ya kwamba vitu vyote ni yeye ako na uwezo wa kusiongoza na kusifanyia mambo yote. Lakini kuna jambo muhimu ambalo tunaambiwa hapa ya kwamba hasira na vile vile ghadhabu iko na ule mtu mbaya. Lakini kuna jambo njema tunaambiwa, basi kumbuka mwisho wako, uache uadui, kumbuka uozi wa mauti, ujiepushe na kutenda dhambi. Tunaambiwa kwamba kuna hatima ya maisha yetu, na sisi wenyewe kuna watu ambao wako na kiburi ni kama hata waikufa. Kuna watu ambao wako na kiburi ni kama hawataiondoka ama kutoka katika ulimwengu huu. Lakini tunaambiwa kwamba kama kuna mauti inayotusubiria, basi tuache kiburi, acha majivuno, usione kama ni wewe mzuri kuliko watu wote. Kumbuka siku moja utaingizwa katika jeneza. Kumbuka siku moja utaweza kuzikwa. Kumbuka siku moja utasahaulika katika ulimwengu huu. Kwa hivyo hakuna mahana ya majivuno, hakuna mahana ya kulipiza kisasi. Tunapaswa wote kuishi kama ndugu, wote tunapaswa kuishi kama watu ambao wanajua sheria za Mungu, kwa sababu kuna sheria za Mungu ambazo ni mwongozo katika maisha yetu. Ndugu zangu, mara ngapi ambao tumejivunia haya maisha?
Unajivunia kwa sababu uko na pesa, unajivunia kwa sababu uko na mali, unajivunia kwa sababu uko na familia nzuri, unajivunia kwa sababu wewe ndio mrembo kuliko wale wengine, wewe ndio unaonekana mwema kuliko wale wengine, wewe unajiona ni kama ndio mzuri kuliko wote. Kumbuka mwisho wa maisha yako, kumbuka uozo wako utaisha, utasahaulika. Basi shika sheria za Mungu, fanyia watu wale mambo mazuri, wacha kuwadhihaki, wacha kuwachekelea, wacha kuenda ukikanyanga hapa na hapa, wacha ukienda ukiwaumiza, wacha kuenda ukiwafanyia yale ambayo ungependa kufanyiwa. Tuweze kuishi kama ndugu na tuweze kumbuka mwisho wa maisha yetu, kutenda mema na kuweza kuishi katika maisha ya msamaha. Usiseme ya kwamba unafanyia watu vitu kwa sababu hawawezi kufanyia chochote. Kumbuka yule Mungu ambaye ameumba hawa watu. Usiseme ya kwamba unafanya mambo makubwa kwa sababu wewe hakuna mtu atakuuliza. Kumbuka mwisho wako, siku moja utaoza, siku moja tutakuzika, siku moja nitazikwa, siku moja tutaweza kutoka katika ulimwengu huu. Tujinyenyekeshe, tuishi kama ndugu katika hayo yote. Na katika somo letu la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 aya ya 7 hadi ya 9. Na vile sote tumekombolewa kwa kifo na ufufuko wa Kristo, basi sote tu mali ya Mungu. Tukiishi ama tukifa tu mali ya Mungu. Na ndio tunakumbushwa ya kwamba kwa kifo cha Kristo wote tumefanywa wana wa Mungu, tumekombolewa, tumeweza kupata ushindi, tumekuwa watoto wake, kwa sababu katika ubatizo wetu tulikufa na tukafuka ndani ya Kristo. Basi tumeunganika na Kristo katika maisha yetu. Basi hakuna mtu miongoni mwetu anayeweza kuishi kwa nafsi yake, wala hakuna anayeweza kufa kwa nafsi yake, kwa sababu tukiishi ama tukifa tu ndani ya Kristo. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Sio sisi tunajiweka katika ulimwengu huu. Unaweza sania kwamba ni pesa zimekuweka, ama ni ile mali uko nayo, ama ni ule ulinzi ambao uko nao, ama ni na wale marafiki ambao uko na wao. Kumbuka kuna hatima ya maisha yetu, na tunaambiwa kwamba tukumbuke mwisho wa maisha yetu, tukumbuke mauti yetu, ya kwamba sisi tu mali ya Bwana, na kwa sababu tu mali ya Bwana, tukiishi tuishi kwa ajili ya Kristo, tukifa twafa kwa ajili ya Kristo. Tuweze kujiinua, tuweze kuomba neema zake ili tutende yale ambayo yanampendeza Mungu. Tusione ya kwamba ni sisi tumejiweka katika ulimwengu huu. Kumbuka kuna mtu ambao amekushikilia. Hata kama huendi kanisani, kuna neema za Mungu ambazo zimekuweka na zikakufikisha pale ambapo umefika. Na katika injili yetu ya leo ni mwinjili Mathayo sura ya 18 aya 21 hadi 35, na ni kuhusu msamaha. Huyu Petro anamwendea Yesu, anamuuliza, Bwana, ndugu yangu akinikosea mara ngapi nimsamehe? Yeye anawazia tu mara 7. Na kwa nini mara 7? Kwa sababu kulingana na Wayahudi mtu alikuwa anasamehewa mara 3, alafu mara ya 4 anapatiwa adhabu. Na huyu Petro anaongezea mara 6, alafu kuna ile ya 7 ya kuweza kusamehewa, lakini akasidisha. Lakini Yesu anamwambia kwamba sio vile walivyokuwa wamefikiria kama Wayahudi. Anasema ni 7 mara 70, ishara kuonyesha kwamba hakuna idadi ya kuweza kusamehea. Na ndiyo sababu tunaona katika mwinjili leo, katika msaburi wa leo anasema Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhila. Anatuonyesha mfano wa ujinzi huyu Mungu anavyotupenda na anavyotusamehea dhambi zetu. Na ndio sababu tunapatiwa mifano ya hawa watu wawili, mmoja ambaye alikuwa anadai talanta na mwingine alikuwa anadai dinari. Na huyu wa talanta aliweza kusamehea ndugu yake, lakini huyu ambaye alikuwa anadai dinari hakuweza kumsamehea. Hii ni mfano wa sisi na Yesu Kristo. Sisi tulikuwa tumekosa sana. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba Mungu alikuwa anatudai talanta, kitu kikubwa, mshahara wa siku nyingi, na yeye akaweza kutusamehea dhambi zetu.
Lakini sisi wenyewe tunaanza kudai dinari kwa ndugu zetu, kwa rafiki zetu, kitu kidogo. Kwa hivyo Yesu Kristo akatusamea ile deni kubwa katika maisha yetu na akaweza kutufutia yote katika upendo wake. Lakini sisi ambao tumefutiwa hiyo dhambi, tukafutiwa dhambi ya asili, tukafutiwa uozo, tukaweza kusamehewa yale makosa ambayo yanatufanya tusiweze kuwa watoto wa Mungu, tukaweza kuinuliwa. Kwa hivyo tukapata dhamana na tukawa na furaha. Lakini baada ya huyu Yesu kutufanyia haya yote, ama Mungu kutusamea dhambi zetu, tunashindwa kusamehea ndugu zetu ambao tunawadai dinari moja. Kosa kidogo tunashindwa kuwasamehea, lakini Mungu wetu anatusamehea ile dhambi kubwa. Basi kwa nini tusiweze kuiga mfano wa huyu Yesu katika maisha yetu? Na ndio sababu Nabii Isaya anasema kwamba inawezekanaje mama aweze kuzaa mtoto wake ambaye anamnyonyesha? Atawezaje kumsahau yule mtoto ambao yuko tumboni mwake? Ni ishara kuonyesha kwamba sisi wote tumeunganishwa na Kristo, na hivyo tunapaswa kusamehea ndugu zetu, kwa sababu tunataka kuishi ile sala ya Baba yetu. Tunasema kila mara na tunaisali kila siku, utusamehe dhambi zetu kama vile tunavyowasamehea ndugu zetu. Sisi wenyewe tunaambiwa kwamba ili tufanye hayo yote ni lazima tusameheane sisi wenyewe. Kila mara unaomba Mungu akusamehea dhambi zako, unamwomba ili aweze kufutilia yale makosa, lakini wewe mwenyewe hautaki kufanya hivyo kwa ndugu zako. Hebu jiulize, ni watu wangapi saa hizi umewabeba katika moyo wako ambao umekataa kuwasamehea? Watu wangapi ambao wanaweza kuwa wamefanya makubwa, wamekuharibia ndoa yako, wamekuharibia kazi zako, wamekuharibia afya yako, wamekuharibia jina lako, wamekuharibia marafiki, lakini umesema hautawahi kuwasamehea. Lakini kumbuka, hiyo kusamehea kutoka kwa Mungu inaandamana na jinsi sisi tunavyosamehea ndugu zetu. Usibebe mtu katika moyo wako, usibebe watu katika maisha yako, usibebe msalaba ambao huwezi kukuokoa, usibebe msalaba ambao huwezi kupatia wokovu. Wewe toa hawa watu katika moyo wako ili uweze kuwa mwepesi, uweze kupata maisha mapya, uweze kuwa na mwanzo mpya. Ukishinda ukibeba watu katika maisha yako, maisha yako yatazidi kuwa mzigo na hutawezana. Kwa nini? Kwa sababu kuna uzito mwingi katika moyo wako, katika mawazo yako, katika maisha yako, kwa sababu umekosa kusamehea ndugu zako. Leo tunaalikwa tuweze kusamehea ndugu zetu. Ukitoka hapa leo ama katika siku ya leo, jiulize ni nani ambaye unambeba katika maisha yako, uweze kumtoa, uweze kuwa mwepesi. Kumbuka, ukiishi na ukifa ufi kwa ajili yako, ama ukiishi uishi kwa ajili yako, lakini neema za Mungu ambazo ametujalia katika maisha yetu. Na hivyo kumbuka, hasira na ghadhabu ziko na wale ambao wako na makosa. Kumbuka mwisho wa maisha yako. Shika sheria za Mungu, jiachilie mikononi mwake, na utaweza kushinda yote kwa neema zake. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu umetupatia neema zako. Tukumbuke tu watoto wako, hata tukiishi na tukifa twafa kwa ajili yako. Tunaomba maisha mapya katika msamaha, tuweze kukosoana, kusameheana sisi wenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe ulitufutilia ile deni kubwa ambalo ulikuwa unatudai. Tuweze kuishi maisha ya sala ya Baba yetu. Natuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.